Je, unajua ya kuwa timu ya Mashujaa FC iliyoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara kuwa haimilikiwi na jeshi kwa 100%? Sasa ngoja nikujuze kiundani zaidi kuhusu Mashujaa FC iliyopanda Ligi Kuu msimu wa mwaka 2024-2025 na kufufua matumaini ya wanasoka kwa mkoa wa Kigoma, na huu ukiwa ni msimu wa pili kuelekea Ligi Kuu Tanzania Bara kwa timu ya Mashujaa FC. Timu hii ya Mashujaa FC haimilikiwi na jeshi kwa 100% kama inavyofahamika kwa watu wengi. Mashujaa FC inamilikiwa na pande mbili tofauti zenye ukaribu wa hali ya juu, jambo linalopelekea kuwaaminisha watu wengi kuwa inamilikiwa na jeshi kwa 100%, jambo ambalo linaficha ukweli halisia. Sasa ngoja nikupe ukweli kamili. Timu ya Mashujaa FC inamilikiwa na pande zote mbili tofauti. Upande wa kwanza ni wa jeshi la wananchi kama inavyofahamika kwa watu wengi, na upande wa pili ni wa manispaa ya Kigoma Ujiji kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kigoma. Hivyo timu ya Mashujaa FC inaendeshwa na jeshi la wananchi pamoja na manispaa ya Kigoma Ujiji. Timu hii ya Mashujaa ilianza rasmi kampeni zake za kupanda Ligi Kuu Tanzania Bara mwaka 2018 na ilipofika mwaka 2024 ilipanda hadi Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kucheza play-off na kushinda nyumbani na ugenini. Msimu huu ni wa pili kwa Mashujaa FC na lengo kuu ni kumaliza ligi wakiwa katika nafasi ya juu kabisa kwenye msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Taarifa hii imeandaliwa na Yusufu Sadok na kusoma kwako na Dina Daniel, Mpuma TV.